Baada ya kupokea changamoto hizo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Januari Makamba, anaelekea katika moja ya maajabu saba ya dunia, eneo la Kreta, na kupata nafasi ya kujionea utajiri wa wanyama mbalimbali kama vile pundamilia, simba, tembo, faru, kiboko na wengineo, ambao hapa tunaambiwa kuna majani vamizi yasiyo asili ya eneo hili hufukuza wanyama kwa kuwa hawali majani hayo.
Uelewa wa jamii kuhusu haya majani vamizi, watu hawajaelewa. Unaongea na mtu anakuambia, kwani haya majani yana shida gani? Mbona haya majani yalikuwepo?
Lakini wapo katika bonde la Kreta Ngorongoro utapata kuona zaidi ya wanyama 20,000.
Hapa ni Ngorongoro Crater, eneo ambalo ni moja kati ya maajabu saba ya dunia, na nyuma yangu ni mto wa viboko hapa Ngorongoro. Watanzania wenzangu, tuwe na utaratibu wa kutembelea hifadhi zetu za jamii.
Makamba anapata nafasi ya kukutana na baraza la wafugaji la Ngorongoro, ambapo anapewa malalamiko ya kufa kwa mradi wa wananchi hao wa jamii ya Kimaasai kujengewa ranchi hifadhini humo.
Kwanza, kuna mzungu alikuja hapa, alitumia hela nyingi sana, alizunguka akabainisha ule mradi, wananchi walikuwa wamejiandaa, tukakubaliana ile kidogo tu ule mradi uanze. Mheshimiwa Waziri, huu mradi umekuja kukwama katika mazingira ambayo yanatatanisha na hatukujua ni wapi.
Makamba anaahidi kufufua mchakato huo kwa wafugaji hao, lakini pia anawaagiza maafisa wa Baraza la Udhibiti na Uhifadhi wa Mazingira NEMC kukagua hoteli zote za ndani ya hifadhi na kutoa adhabu kwa wasiokuwa na kibali cha mazingira.
Sasa wewe una hoteli tena ndani ya eneo nyeti kama Ngorongoro, lakini huna cheti cha mazingira. Sasa sisi tunataka kuanzia kesho kutwa watapita hapa watu wa NEMC na watu wengineo, watawaandikia adhabu na faini wote ambao hawana cheti cha mazingira.
Bonde la Kreta la Ngorongoro ni la saba kwa ukubwa ulimwenguni na la kwanza barani Afrika, na ndilo bonde pekee lenye wanyama wakubwa wote watano kwa pamoja. Nurdin Kabwanga, Star TV, Ngorongoro.